Kwingineko, viongozi wa kidini wameendelea kutoa maoni yao dhidi ya mswada wa kudhibiti mashirika ya kidini, wakisema utapunguza mafanikio yaliyoafikiwa katika ulinzi wa uhuru wa kuabudu. Makasisi wakizungumza kwenye hafla tofauti katika kaunti ya Trans Nzoia na Homa Bay wamesema mswada huo haufai kupitishwa.
Mswada huo uliowasilishwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana umeshutumiwa vikali na viongozi wa kidini. Akizungumza mjini Homa Bay, mwenyekiti wa baraza la kitaifa la makanisa katika eneo hilo Abrahams Odongo alionya dhidi ya kupitishwa kwa mswada huo ambao alisema ni sawa na kuingiliwa uhuru wa makanisa.
This bill, a bill that is utterly against all consolidated religious freedoms which are guaranteed under the constitution of the land. We need that distinction. We don't want the state to interfere and get into the church.
Pia aliwaongoza viongozi wa makanisa katika kuelezea wasiwasi wao kuhusu athari zinazoweza kujitokeza katika shughuli za kidini shuleni, hususan kuhusu hitaji la idhini kutoka kwa wazazi kwa makanisa kushirikiana na wanafunzi.
Asking that this bill be dropped as it is. The entire bill, not even sections. Just as my colleagues have said, we want it to be relooked into. There are contentious clauses, there are contradictions.
Ujumbe sawia uliwasilishwa na viongozi wa makanisa katika kaunti ya Trans Nzoia ambao kando na kupinga mswada huo wa kudhibiti mashirika ya kidini wa mwaka 2024 walilalamikia kuwa ukipitishwa huenda ukazua uhasama kati ya kanisa na serikali. Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji.